Nipende kumshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa anayofanya kwa Tanzania nzima, lakini kipekee nimshukuru kwa kazi anayofanya kwa ajili ya Kyela. Mimi wakati nazunguka Kyela kuomba kura, niliahidi kwamba ni lazima kuwe na shule ya wasichana katika wilaya ya Kyela, nikiwa ninatambua matatizo wanayoyapata watoto wa kike hasa wanapotoka nyumbani kwenda shuleni na kutoka shuleni kurudi, lakini pia wakirudi majumbani kwenda kufanyishwa kazi. Kwa hiyo nilisema ni lazima tuwe na shule ya boarding ambayo itawahifadhi watoto wa kike. Na hili sasa nataka niwasemee wana Kyela na niseme habari njema iliyotokea. Rais amesikiliza kilio chetu. Kyela tunaenda kujenga shule ya sekondari ya wasichana ambayo itakuwa inafundisha sayansi na ni shule pekee ambayo itakuwepo mkoa wa Mbeya. Na sisi Kyela, kwa sababu tuliamini kwamba yeye rais ndiye anaweza akatusaidia, ametupa pesa, serikali imetoa pesa, tunaenda kujenga shule katika kata ya Busale. Eneo limepatikana na pesa zipo. Kwa makadirio sasa hivi imetanguliza pesa ambazo ni lazima kwanza zipite kwenye mfumo ndipo mimi niziseme, lakini kikubwa ambacho wanakyela wanatakiwa wajue ni kwamba pesa ya kujenga shule kamili sio nusunusu, ipo, rais ameshatupa. Kwa hiyo waseme, nataka kusema tu kwamba mbunge waliyemchagua waseme ni yule ambaye anatekeleza yale ambayo waliyataka na anayoyasema ndio anayoyatekeleza. Kata ya Busale ndio ina eneo kubwa na hiyo iko upande wa Unyakyusa, lakini tarafa hizi hazina maana sana, mipaka haina maana. Tunachojua sisi ni Kyela. Hii mipaka ni uongozi tu, kusogeza mambo ya uongozi kwa wananchi, sio miradi. Miradi ni Kyela nzima. Kwenye halmashauri kwamba ni lazima kuwe na bajeti ya kuhakikisha hata timu zetu ambazo zinaenda kushiriki, kwa mfano kuna Boma inashiriki, angalau wawe nasaidiwa na halmashauri. Hilo nitalisisitiza, lakini nataka niwahakikishie wana Kyela swala la uwanja nimeshakuja, tunaenda kulishughulikia.